Mtazamaji wa Kibaraka, karibu katika dakika zetu 30 za kujadili yale mambo ambayo yanajiri duniani kwa ujumla, yawe ya michezo, burudani, siasa na uchumi kwa ujumla. Tunajadili hapa kuhakikisha ewe mtazamaji wetu unapata kiundani yale ambayo yamekuwa yakikutatiza. Jina langu mimi ni Tom Machupa, hapa studioni ninaye Nurdin Stambuli, mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kiuchumi, biashara, michezo na burudani, hata kisiasa, yote yeye ni mjuzi wa masuala hayo. Nimemwalika hii leo angalau tujadili hali ilivyo ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona, ambapo kila mmoja hivi sasa duniani kote anazungumzia maambukizi ama ugonjwa huu ambao unaonekana kuwa hatari na tishio kwa ujumla. Wenye juhudi za kuhakikisha wanasimamia afya kwa ujumla duniani kote wanapambana kuhakikisha wanatafuta kinga ama dawa madhubuti ya kutokomeza kabisa ugonjwa huu. Siku hadi siku wataalamu wa afya wanapambana kwa kiasi kikubwa, iwe ndani ya nchi hata nje ya nchi, kuhakikisha wanapata dawa ambayo inaweza kudhibiti ugonjwa huu wa COVID-19. Shughuli mbalimbali zimesimamishwa za mikusanyiko, iwe sherehe, mashule, vyuoni, kote, ili kuhakikisha maambukizi haya hayaendi kwa kasi, ili kuweka mambo sawa na baadaye turejee katika hali yetu nzuri. Kwa hivi sasa taarifa ambazo zipo kwenye mitandao, waziri mkuu wa Uingereza hali yake si nzuri kutokana na ugonjwa huu, na mpaka asubuhi hii ya leo imetaarifiwa kwamba ameingizwa kwenye chumba cha uangalizi ama chumba cha ugonjwa mahututi ICU, lakini bado hali yake wataalamu wa afya wanaendelea kupambana nayo kuhakikisha anarejea katika afya njema. Tanzania kesi 24 zimeshatangazwa za maambukizi haya ya COVID-19. Mpaka hivi sasa haijatangazwa tena kesi nyingine, lakini kifo ni kimoja tu mpaka hivi sasa. Jitihada zinaendelea kuchukuliwa na Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy Mwalimu kuhakikisha kwamba COVID-19 haiwi tatizo kubwa sana hapa Tanzania. Kenya, siku hadi siku maambukizi yanaendelea kutangazwa. Rais Uhuru Kenyatta siku hadi siku amekuwa akitoa taarifa mpya za serikali kuzuia watu wasitoke nje, kufanya mizunguko ambayo haina msingi ili kuepusha gonjwa hili kukua zaidi. Njia ya hewa, kugusana na masuala mbalimbali ya kijamii yanaweza kusababisha ugonjwa huu kusambaa kwa haraka. Hivyo mtazamaji ambaye unanitazama, fuata ushauri wa wataalamu wa afya ambao kila siku wanaendelea kutusisitiza kuhusiana na kuepuka na COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona. Ninaye Nurdin Stambuli hapa kuzungumza hayo ndani ya kipindi cha Kibaraka. Langu mimi ni kukuletea wewe yale ambayo kwa namna moja ama nyingine uyafahamu. Wewe ni kufuata yale ambayo mimi nakupa. Narejea hivi punde na nitakuwa na Nurdin Stambuli. Karibu. Mtazamaji wa Kibaraka, nilikujuza awali niko na Nurdin Stambuli, mchambuzi wa masuala mbalimbali. Nurdin, karibu. Hivi sasa tupeane mikono bwana.
Asante sana. Naam, naam, naam.
Tunaepusha maambukizi ya COVID-19.
E,
Japokuwa na sisi tuko salama, tuko salama.
tuko salama na niseme kwamba kwa mujibu wa kanuni, miongozo na taarifa mbalimbali ambavyo vyombo vya habari kwa ushirikiano wenu ikiwemo Tanga Television imekuwa wadau muhimu sana wa kutupa tahadhari, kutupa elimu na mwelekeo chanya kuhakikisha hili janga basi halifikii jamii zetu na kuleta athari kubwa.
Nurdin, tuanze kwa uchache tu. COVID-19 ilikuwa ni kama hadithi tu.
Naam,
Tuliona China taratibu taratibu, siku vifo vinaarifiwa China, baadaye ikaingia nchi nyingine, mpaka sasa ni dunia nzima kwa ujumla.
naam,
Tanzania tukiwemo, maambukizi 24 Tanzania imeripotiwa, kifo kimoja mpaka hivi sasa, licha ya kwamba serikali siku hadi siku inapambana kuhakikisha maambukizi hayawi mengi.
ndio.
Unauona ugonjwa huu kwa hali gani?
Ugonjwa huu nautizama kwa muktadha wa nyanja kubwa tatu. Nautizama kwa nyanja kubwa ya kijamii, kisiasa, lakini vile vile kwenye swala zima la kiuchumi. Na kama unavyosema ugonjwa wenyewe ulivyoingia ulikuwa watu wamedhani kama ni mzaha hivi, lakini baadaye umekuja kuwa wa kidunia sasa, na tunashuhudia kwamba duniani kote hawalali usingizi, wataalamu, watafiti wanahangaika kuhakikisha dawa inapatikana. Lakini tunapoiangalia COVID-19 kwa maana ya virusi ambavyo pia vinasababisha ugonjwa huu vya corona, tunaangalia wazi kwamba ni homa ambayo inahusisha mapafu Kujaa maji.
Naam.
Jana nilikuwa naangalia chombo kimoja cha television, mmoja wa profesa alikuwa anaeleza kwamba hali hii inapelekea upumuaji ule kushindwa, mtu kupata pumzi ambayo anaitegemea, na ndio maana utaona sehemu kubwa wengi wanaokufa ni kukosa ile hewa ambayo kwa kawaida, kwa mzunguko wa kawaida wa kibinadamu wameizoea.
Wameizoea.
Na wengine wapo wanaosema kwamba kama hii ni biological weapon, ni silaha ya kibiolojia, basi imeathiri kwa kiwango kikubwa dunia. Imekuwa ni kama janga ambalo ni vita ya tatu ya dunia nyingine. Lakini nini tukifanye ama nini kifanyike sasa kuhakikisha hii corona au hivi virusi vya COVID-19 vinadhibitika? Ni hizi sasa miongozo, taratibu, sheria za kiafya, lakini ni kwa namna ambavyo sasa jamii nayo inakuwa social distancing, tunakuwa tuko mbali, kwamba watu wazungumze mita 2, tusipeane mikono na namna nyingine.
Mbali kabisa.
Kwa hiyo niseme kwamba janga hili ni janga hatari. Bara la Afrika ambalo pia tunalitizama lenye nchi takriban 54 leo hii pia linakumbwa. Tunashuhudia kwamba maeneo mengi biashara za kibiashara zinafungwa, mambo mbalimbali ya kiuchumi yanakwama, shughuli za kijamii pia zinakwama. Kwa hiyo utaona wazi kwamba hili ni janga ambalo tunatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kuchukua tahadhari zetu binafsi na kwa imani zetu kuhakikisha linakwisha, lakini linaondoka likiwa linatuacha sisi salama, kwa sababu jamii ni sehemu ambayo inahitaji mambo mengi ambayo tunaingiliana. Watu watakwenda sokoni, watu watakwenda kwenye maeneo tofauti tofauti.
Unadhani wananchi wa Tanzania wanauelewa mpana kuhusiana na ugonjwa huu?
Niweze kusema hili uelewa mpana kwa sasa serikali inafanya juhudi kubwa, na katika vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa sana.
Naam.
Kama unavyoelewa kwenye habari kuna vyanzo vitatu: kuna chanzo kitu, chanzo mtu, chanzo mamlaka. Katika awamu hii tunashuhudia waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akishirikiana na wataalamu wengine, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, waziri mkuu, Mheshimiwa makamu wa rais, baraza la mawaziri likichukua hatua, na hata bunge letu ambalo ndio bunge la mwisho nalo linaonyesha ni kwa namna gani hatua za dhati zichukuliwe.
Naam.
Sasa tunapokuja kwenye uwanda wa elimu ni lazima sasa tuangalie, je, vyombo vyetu vya habari vyote vinafika maeneo ya vijijini? Nimeona moja kati ya matangazo kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakitumia lugha za asili kuwaeleza kwa namna gani wanaweza kukabiliana na corona.
Mm.
Na kama unavyojua Tanzania ina mikoa takriban 26 na kuwafikia wote hawa kuna namna tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani elimu inafika sasa, na kufika huko sasa kuna wapa tahadhari kubwa, hususan tunaona hata hapa ofisi zenu za Tanga TV nimefika pale nakutana na sanitizer, nakutana na maji, nanawa na mnaweka mazingira yenu vizuri kuhakikisha mnapambana na hali hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii kama jamii inapata uelewa, lakini kwa hatua kwa hatua, na hii ni kwa namna ambavyo viongozi, watendaji wa mitaa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa wanavyofikisha taarifa na kwa namna jamii inavyopokea na kuweza kuona janga hili sasa linahitaji uangalizi.
Tumekuwa tukizoea kampeni mbalimbali zinatumika na aidha watu maarufu ama watu wale ambao wana audience kubwa sana. Kuna nafasi gani kwa baadhi ya wasanii kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kubwa kufikisha ujumbe huu mapema, kwa sababu ukiangalia hivi sasa nyimbo ikitoka ya msanii ni haraka sana kushikika kwa watu. Nao wana nafasi gani kubwa kuhakikisha kwamba wanatuma salamu za ugonjwa huu wa corona ili Watanzania kwa ujumla tuwe na tujue kabisa athari gani za ugonjwa huu na tujue njia sahihi ya mienendo sahihi ya kuepuka ugonjwa huu.
Naam, ukizungumza hilo unazungumza wasanii ni sehemu kubwa ya jamii ambayo inapeleka maudhui yake makubwa kwa walaji ambayo ni sisi hadhira.
Mm.
Tungo zao, namna ya kupanga vina, urari wa vina na mizani kuhakikisha sasa zile akili zetu ama ubongo wetu unayashika yale ambayo yapo.
Naam.
Kwa kweli niseme wasanii wana nafasi kubwa, na tumeshuhudia si tu wasanii wenye majina makubwa, hata wa vijana wa kizazi kipya wa hapa Tanga, wilaya mbalimbali, Pangani, Handeni, Kilindi, Mkinga pamoja na Tanga Jiji wanafanya kazi kubwa, na huko wanajaribu kuweka tahadhari mbalimbali juu ya ugonjwa huu. Kwa hiyo wana nafasi kubwa, lakini tunapowazungumzia pia watu maarufu wana nafasi kubwa. Wengine tumeshuhudia msanii wetu kutoka hapa Tanga, Mwana FA, mwana falsafa akijitangaza kwamba amepata janga hilo na yuko karantini. Kwa hiyo tunaona ni hatua hizi zinaonyesha kwamba haijalishi uko eneo gani, uko sehemu gani, janga hili linaweza kukupata. Lakini kwa ujumla maudhui, wasanii wanajitahidi sana, na hata unapozungumzia mitandao yetu hii, website mbalimbali zinazoweka nyimbo, watungaji wa mashairi, watu watenzi wanajaribu kwa namna gani kueleza juu ya athari ya ugonjwa huu. Kwa hiyo wasanii wana nafasi kubwa na wamejitahidi kwa kiwango kikubwa, na tutashuhudia hata viongozi wa kitaifa wamejaribu kukaa nao na kuambia juu ya namna gani ya kufikisha ujumbe kwa walengwa.
Tuna mitandao ya kijamii ambayo kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukitumia tu kuposti vitu mbalimbali vya kwetu binafsi, na wengine tunaposti vitu labda vya biashara ama vya taasisi mbalimbali. Unadhani ni nafasi sahihi ya kutumia mitandao hii ili kuepusha ile mikusanyiko ambayo ni hatari zaidi, kwa sababu ugonjwa huu pia unaenezwa kupitia hewa na migusano kwa namna moja ama nyingine? Ni njia sahihi kutumia mitandao ya kijamii hivi sasa kufikisha ujumbe?
Ni sahihi moja kwa moja kwa sababu online platform ama hii mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa katika kufikisha jambo. Lakini sasa hivi kitu kinatokea hapo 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 unakipata kupitia jumbe fupi, lakini vile vile unapata kupitia social medias mbalimbali, Facebook, Instagram, WhatsApp na maeneo mengine. Lakini niseme kwa hili kwamba wanajitahidi, lakini sehemu nyingine kumekuwa na mizaha mingi kidogo, watu wakitumia hivi hivi. Niseme tuna sheria ya mitandao na tumeshuhudia hivi karibuni jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikichukua hatua. Kwa hiyo mimi nadhani sasa tujitahadhari sana. Wakati mwingine mtu anatoa taarifa ambayo hana uhakika nayo. Si kwa sababu tunamiliki vyombo hivi vya simu, iPad, tablet pamoja na hizi simu ambazo za Android za kuweza kutumia mitandao, basi tuwe ni wapasha habari. Ni wazi kwamba lazima tuzisikie mamlaka zinasemaje, lakini zinatufikishia ujumbe gani juu ya tahadhari. Lakini wengi wanakumbushana juu ya namna gani ya kunawa mikono, juu ya kuchukua tahadhari. Na niseme kwa hili mitandao inafanya kazi kubwa, lakini ingawa kumekuwa na upotoshaji ambao serikali inachukua hatua, lakini hata hawa magrupu admin wana nafasi kubwa, hawa wanaendesha hizi social platform kuhakikisha wanatoa elimu juu ya namna gani ya kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19.
Nafasi ya madaktari bingwa, maprofesa wale ambao tumekuwa tukizoea tukiwaona kwenye matangazo mbalimbali wakitangaza kwamba wanatibu vitu fulani, wanatibu hivi. Nafasi iko wapi sasa ya wao sasa kuketi kwa pamoja kuhakikisha wanatafuta solution ya ugonjwa huu wa corona, kuacha kusubiria nchi nyingine sasa zilizoendelea zituletee majibu, na sisi maprofesa wetu sasa wa Tanzania, ili na sisi angalau tujivunie, nafasi yao ni ipi?
Moja kati ya wanafalsafa ambao nimezoea sana kuwatumia yuko Plato, Myunani wa kale, ambaye yeye alipendekeza wanafalsafa wanafaa kutawala. Akaulizwa kwa nini, akaambiwa ana sifa mbili. Kwanza, anapenda akiweka malengo yake ayatimize na atafurahi kwamba anapoondoka kwenye madaraka au kwenye nafasi fulani, jambo fulani limekamilika. Ni wazi kwamba ugonjwa huu umekuwa ni wa kidunia. It's a worldwide global. Na kama ni swala la kidunia, wako wataalamu mbalimbali wanaohangaika usiku na mchana. Na niseme wazi kupitia hili kwamba wataalamu wetu wanafanya kazi kubwa, lakini bado chanjo haijapatikana. Ugonjwa huu bado haujawa na tiba. Na ndio maana nilikuwa najiuliza jana na mmoja kati ya daktari mmoja, nikawa namuuliza bingwa kidogo, nikamwambia hivi, mtu anapotoka karantini baada ya kugundulika na ugonjwa huu, amepata tiba ambayo bado sisi hatuambiwi kwamba ni tiba gani inafanyika huyo mtu aweze kupona, anarudi mtaani, je, hana uhakika tena, yani huyu mtu akishaingia ndo haupati tena? Na akawa anaeleza wazi kwamba lazima upate kama hatafuata yale yale masharti. Kwa hiyo tunaona ugonjwa huu bado tiba yake imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo umuhimu uwe katika tahadhari na kufuata ile miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya na matabibu wetu. Na tunaona hata Shirika la Afya Duniani, WHO, World Health Organization, inafanya kazi kubwa na inatupa taarifa mara kwa mara, hususan katika bara la Afrika ambalo lina takriban nchi 54, na hususan wenzetu wa nchi ya Kenya, tunaona 158, 156, range hii ni hatari sana.
Ni kubwa sana.
Kwa hiyo utaona Namna ya kukabiliana, wataalamu wanafanya jitihada kubwa. Wale wa tiba asilia tumeshuhudia mama yetu Tibaijuka kule bungeni akisema zamani kulikuwa kuna utamaduni ule, unaumwa hiki, unapata tatizo hili, unakwenda kwa wazee, kuna mizimu, ancestors na vitu vingine na unapata. Hem, tujaribu kurudi kwao, lakini unakuja kuona bado tahadhari hizi ambazo kwa kupitia kujifunza kwenye mataifa mengine ya namna ilivyotokea, ni vyema tukahakikisha sisi tunazichukua tahadhari hizi na kuwa makini zaidi kwa kuhakikisha tunazingatia miongozo ya kitaifa na miongozo ya kimataifa katika kukabiliana na ugonjwa.
Utofauti mkubwa uliopo kati ya nchi za wenzetu ambazo zimeendelea na sisi hapa unasababisha hata knowledge ya wanavyuo wetu wale ambao wanasomea masuala ya afya kukaa na kuwaza kwamba ama kutathmini, hebu tukae kwa pamoja sisi kama wanavyuo, yale tuliyopewa na maprofesa wetu tupambanue, tuangalau tupate hata angalau njia sahihi ambayo tunaweza kuwasaidia wananchi wetu. Nadhani vijana wetu wadelezi sana, hawajawaza hata kujishughulisha kuhakikisha wanaepuka, kwa sababu tunaona leo hii wanavyuo wamepewa likizo na wao wameenda kurest.
Jitihada kubwa zinafanyika, lakini unajua gharama ya kumsomesha daktari mmoja, taifa linaingia gharama kubwa sana, hususan katika kupata ujuzi nje ya nchi. Sidhani kama wanakaa tu kama hawafanyi utafiti, wanafanya tafiti, lakini tuangalie wale walioendelea kabla yetu wamepata nini ama wamegundua kitu gani. Unagundua moja kwa moja bado tunajikita kwenye zile zile tahadhari na namna ya kukabiliana na ugonjwa huu kwa kufuata hatua zile za kuosha mikono, kuhakikisha tunakaa umbali wa mita 2 mpaka mita 1, tunaepuka mikusanyiko. Hili ni jambo kubwa. Lakini kingine pia, hata tukiangalia namna ambavyo wizara na serikali kwa ujumla na wananchi kwa namna ambavyo wanapokea mwamko huu wa taarifa, unaona tahadhari zinachukuliwa. Jana hapa katika jiji la Tanga wakati nazunguka zunguka saa 12 kwenda saa 1, unaona barabara tupu kabisa. Tanga imetulia, watu wana ule sio la kawaida, watu wako nyumbani na ujumbe unapita, stay at home, kaeni nyumbani, kaeni nyumbani.
Jambo ambalo sio la kawaida.
Kwa unaona kwa hili pia limesaidia sana, lakini bado niseme tuna kila sababu sasa ya kuhakikisha viongozi wetu, wabunge wetu, baraza letu la mawaziri inakuja na mikakati mizuri kwa kutumia nchi washirika, kwa balozi zetu mbalimbali, kuhakikisha kunakuwa kuna ile wanaita sponsorship ama udhamini wa kuweza kuwaendeleza hawa madaktari wetu, hawa vijana wetu waliopo katika masuala ya afya, hususan katika vyuo vyetu vya ndani, wanapata ujuzi wa namna gani ya kukabiliana na chanjo mbalimbali na kinga za aina ya magonjwa mbalimbali ya mlipuko kama haya ya COVID-19 ambayo yapo
Kipindi hewani ni Kibaraka, ninaye Nurdin Istambuli, mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kiuchumi, siasa, afya, burudani hata na michezo pia. Yeye ni mtaalamu zaidi wa masuala hayo. Kubwa tunalozungumzia hapa ni kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Tunazungumza hapa kwa namna gani tunahakikisha ama serikali inapambana kuhakikisha tatizo hili tunalitatua. Tuje kwenye athari kiuchumi, imekuwa ni athari kubwa sana.
sana.
Uchumi hivi sasa vitu mbalimbali vinafungwa, biashara mbalimbali zinafungwa, na kabla hatujaja kwetu Tanzania kuangalia hali yetu halisi ya uchumi, tuangalie tu kwa dunia nzima imeathiri vipi uchumi?
Uchumi umeathirika kwanza, tunapoangalia swala la kikodi, swala la fedha, kama tunavyofahamu, unapokuja kwenye swala la uchumi, asili yoyote ya fedha, mtu asikudanganye, ni deni. Na ndio maana leo unapokwenda NMB ama unapokwenda kwenye benki yoyote, unapotaka kukopa fedha, wanachokifanya wataingia kwenye mifumo yao ya kifedha na watakuingizia tarakimu ya kiwango kile unachokihitaji. Kwa wewe utakuwa tunatumaini kwamba ukiangalia salio kupitia huduma hizi za kifedha za mkononi, unaiona kile kiwango ambacho umekopa. Lakini ukikitaka zile fedha kama ni zako, bila shaka lazima uende kwenye benki husika, ukae hata siku 2 au moja, utoe taarifa kwamba mimi nataka kuchukua milioni 7, milioni 8.
Yes.
Kwa hiyo hii dhana mtu anayekwambia kwamba deni la taifa ni kubwa au tuna madeni, umwambie tu kwamba asili ya fedha yenyewe ni deni. Kwa hiyo tunashuhudia kwamba wakopaji wakubwa ambao ni makampuni ya kibiashara, wawekezaji wanaokuja kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti, watapata hasara kubwa endapo Benki ya Dunia itadhamini kwa kutoa fedha na kuwapa haya mashirika, taasisi na hawa wawekezaji, wakati huu ambao sasa kila mmoja anajitahadhari au anachukua tahadhari yeye mwenyewe. Lakini jambo la pili tunaloliona ni Athari ya safari za mashirika yetu ya ndege. Tumeshuhudia kwamba yako makampuni ambayo yameondoa kabisa wafanyakazi. Yako makampuni ambayo ndege zake imebidi zipaki tu, zisifanye kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo bila shaka hii itakwenda kuathiri hali ya utalii wa kidunia. Na sisi leo hii Tanzania tuna vivutio vingi vya utalii, hata hapa
Vya utalii, moja kati ya sekta ambazo zinatuingizia kipato kikubwa
kikubwa sana. Na ukiangalia hata utalii wa maeneo yetu makubwa Serengeti, Ngorongoro, mapango yetu ya Amboni, maana lazima tukuze pia utalii wetu wa Tanga.
ya Amboni. Kabisa.
Utakuja kugundua kwamba watalii hawatasafiri. Kama watalii hawatasafiri, hoteli zile za nyota 5 zitashindwa kufanya kazi.
Kubwa, nyota 5 zitashindwa kufanya kazi kabisa,
Lakini tukija kuangalia pia kwenye jambo kubwa ambalo ni la kiuchumi ambalo linagusa dunia ni katika uzalishaji wa bidhaa. Bidhaa kubwa inaonekana zitakuwa ni adimu, lakini pia na kuzipata kwake gharama kubwa.
itakuwa ni ghali.
Kwa hiyo gharama zitakapopanda wananchi watashindwa. Tumeona kama nchi kama Italy pia tumeona nyama imepanda, mkate umekuwa juu. Kwa hiyo hizi ni athari ambazo zitapelekea sasa kuleta mkanganyiko kwa jamii, lakini vile vile mkanganyiko kwa dunia kwa ujumla. Tunashuhudia kama nchi kama India yenye takriban ya watu 1.4 bilioni wanafungiwa ndani, kuna lockdown. Sasa kama hawa watu utawafungia ndani, hawashiriki kwenye shughuli za kiuchumi au wamepangiwa muda maalum, bila shaka wataathiri kiwango kikubwa. Lakini swala la ubadilishaji fedha, jana nilipita katika baadhi ya mabenki kuangalia zile exchange rate, badilishano ya fedha, kutayumba sana kwa sababu utaona shilingi yetu itashuka. Kwa hiyo ndio maana hili bunge letu ambalo linaendelea kule mjini Dodoma linatoa tahadhari. Lazima waziri mpango, waziri wetu wa fedha aje na mikakati ya kiuchumi ambayo nadhani kwenye Tanzania tutakuja kutoa ushauri kwa kuangalia nini cha kufanya.
Dakika moja nikikupatia ya kuishauri serikali kuhusiana na janga hili, nini wanapaswa kufanya ili kuhakikisha wananchi wao wanakuwa salama kiafya, lakini pia kiuchumi tunakuwa katika hali nzuri
Wananchi wachukue tahadhari kubwa, waone kwamba janga hili si utani na si la kulichukulia mzaha. Janga hili lipo, na kama unavyojua kwamba leo hii hatutajiwi nani yuko wapi, nani limempata na hivi, kutokana na taratibu na sheria na miongozo ya kiafya.
kabisa.
Lakini tuseme janga hili linaweza likaja kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, kwenye marafiki zetu tuliozoea kuchanganyika nao. Hivyo tahadhari ya kwanza ni kuhakikisha tunazingatia miongozo, kanuni na taratibu ambazo zinakuwa zinatolewa. Lakini pia sisi wananchi sasa tujikite zaidi kwenye ule uzalishaji muhimu. Naposema uzalishaji muhimu, tuingie sasa kwenye kujikita kwenye kilimo. Swala hili litahitaji chakula. Leo hii Tanzania tumshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu hajaweka lockdown kwamba ikifika saa 11 wote muwe ndani.
Watoto nao
Je, ikifika utamaduni ule sasa tunasema janga limekuwa hatari, watu waingie ndani, itakuwaje? Lakini tukija kwenye masuala ya kiuchumi ambayo ni nyanja pana, tumeona tunaandaa wataalamu. Wataalamu hawa wanafundishwa na walimu ambao walimu hawa wanawapa ujuzi katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Tunapofunga vyuo, tunapofunga shule na watu hawa wanafunzi hawa wakakaa nyumbani, bila shaka tunaleta changamoto kubwa. Sasa ni wakati sahihi wa Wizara ya Elimu, Ofisi ya Rais TAMISEMI kuona ni namna gani inaanza kuleta utaratibu wa digital platform wa kuweka mpango sasa wa elimu ya kimtandao. Na elimu hii sasa kukawa na training ama mafunzo kwa walimu namna gani ya kuweka mifumo katika shule zetu, na baadaye labda huenda hili likabebwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadaye wanafunzi hawa sasa wakasoma kisasa kimtandao kama Rwanda wanavyofanya na maeneo mengine, ili sasa mwalimu yule wa somo kwenye shule fulani anajua kipindi chake ni cha 4, basi ataingia, ataleta notisi zake, ataleta zoezi lake, litafanyika. Lakini jambo lingine ambalo naliona ni kwamba jambo hili linahitaji mkakati wa dhati wa baraza la mawaziri, lakini na wawakilishi ambao ni wabunge, kuja na mkakati thabiti na endelevu ambao utapimika. Yaani mwananchi ukimwambia kwamba leo akae ndani, awe na uhakika wa namna gani anapata mahitaji yake ya siku. Kwa mfano tuna malazi, tuna masuala ya chakula, hivi ni vitu vya msingi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji akiba kubwa ya chakula, lakini pia ni jambo ambalo pia linahitaji mikakati thabiti ya kiuchumi kupitia hoteli, kupitia vyanzo vya ndani. Leo labda halmashauri fulani inasema tuna bajeti ya bilioni 3, lakini ukiangalia bajeti hiyo ya bilioni 3 vyanzo vyake tayari vimeshapata athari kupitia janga la COVID-19.
shafungwa.
Kwa lazima kuwe na mikakati endelevu. Lakini niseme katika janga hili ni kwamba mabenki sasa yatakosa faida, kwa sababu mabenki haya yanajiendesha kwa riba.
Kwa hiyo watu sasa hata kama watakopa, watakopa, lakini hawana cha kwenda katika ule mzunguko wa kiuchumi. Lakini niseme hili litaathiri vijana, kina mama, walemavu na wazee, na hata wakati mwingine pia tusije tukashangaa maeneo mengine watu wakapunguzwa katika maeneo ya kazi ili kuhakikisha sasa wanaweka nguvu na juhudi ya kukabiliana na ugonjwa huu.
Nikushukuru sana Nurdin Stambuli. Kwa uchache tu tumezungumza masuala mbalimbali, tumegusa kila sekta. Tumaini tutakuwa na muda mwafaka kwa wakati mwingine kuzungumza masuala mengine. Vijana wamekuwa wakitumia pia kisingizio hichi cha corona kwamba ni sehemu ambayo hivi sasa inakuwa ni ngumu wao kupata kipato. Wengine hata kipindi ambacho kulikuwa hakuna corona walikuwa hawana njia sahihi ya kupata kipato. Sasa hivi wanatumia hichi kama kigezo. Tutazungumza wakati mwingine kwamba ni namna gani vijana wanapaswa kuwa na plani B ya kutafuta kipato ili maisha yaendelee licha ya kupata janga hili.
Naam. Naam.
Nikushukuru sana kwa muda wako takriban dakika hizi 30 kuzungumza kuhusiana na swala hili la COVID-19 inasababishwa na virusi vya corona. Wakati mwingine nikikuhitaji, basi usisite kufika ili kutoa taarifa ama uchambuzi wa swala lolote lile ambalo litakuhitaji kwa muda huo.
Nami nashukuru sana na niwasihi watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kupitia Tanga TV. Tanga TV ipo na inafanya kazi zake na mmekuwa wadau muhimu sana wa kuelimisha, na si kipindi katika kipindi chako tu na vipindi vingine mbalimbali. Mimi niwaombee kwa Mwenyezi Mungu juhudi hizi ambazo zinafanywa kupitia jiji la Tanga, mkoa wetu wa Tanga na maeneo mengine ya mikoa mingine na dunia kwa ujumla. Kwa kweli COVID-19 ni janga, na janga hili inapaswa tujihadhari nalo kwa kuchukua hatua. Kwa mimi na wewe tunaweza tukachukua hatua.
Nikushukuru sana Nurdini. Alikuwa ni Nurdin Stambuli, mchambuzi wa masuala mbalimbali kiuchumi, afya, burudani, michezo pamoja pia na masuala ya siasa.
Asante.
Leo nilimwalika hapa kwa ajili ya kuzungumza hali ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Kwa uchache amezungumza, lakini najua mengi kweli kweli ambayo amezungumza, labda kwa namna moja ama nyingine ulikuwa huyafahamu, na nafasi hii ilikuwa ni sehemu sahihi ya wewe kuyafahamu. Kipindi hewani ni Kibaraka, mimi naitwa Tom Machupa, nilikuwa naye Nurdin Stambuli. Hadi wakati mwingine, usiache kulike, kucomment social media zetu zote kuhakikisha unapata habari hizi na vipindi kama hivi. Hadi wakati mwingine nitakuwa tena na nitamwalika tena Nurdin Stambuli kuzungumza mambo mengine kwa wakati huo. Nikusihi tu fuata ushauri wa madaktari na wataalamu wa afya kuhusiana na kujikinga na ugonjwa huu wa corona.